Murtaza Mangungu, mwanasiasa mkongwe mbobevu aliyeamua kuhamia kwenye soka na kuanza kuliongoza gurudumu la soka. Anaiongoza klabu ya soka ya Simba Sports Club kama mwenyekiti wa klabu hiyo baada ya kuondoka kwenye siasa, mbunge wa zamani huyu kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa sasa anakumbana na visanga vingi sana, ikiwemo swala zima la kutakwa na wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kwamba aondoke ndani ya klabu hiyo. Je, unafahamu kipi hasa ambacho kinasababisha haya ambayo yanazungumzwa kwa sasa kwa Murtaza Mangungu? Unajua sababu za msingi na kosa lake haswa lipi ambalo wanasimba wanataka aondoke? Ungana nami leo tujadiliane kwa hoja. Yako maswali ya msingi ambayo mimi binafsi nimekuwa nikijiuliza, na kwenye yale maswali ambayo unajiuliza pengine unaweza kunisaidia na wewe kama unaweza kuwa na majibu. Na tujadiliane hapa kwa hoja na si kwa mihemuko na hasira na matusi. Ni kweli Murtaza Mangungu anatakiwa kuondoka ndani ya Simba na ana makosa ambayo ameyafanya, anapaswa kuwajibika kama ambavyo baadhi ya wanasimba wamekuwa wakidai. Lakini sasa mimi nataka tuulizane maswali ya msingi hapa. Ni nini ambacho kinafanya Mangungu aonekane ni mkosefu ndani ya klabu ya soka ya Simba? Kipi ambacho Mangungu amekifanya ni kosa ambalo wanasimba wanasema kwamba aondoke? Katiba ya Simba, Mangungu si mtu mwenye kufanya maamuzi ya mwisho. Lakini hata kwenye vikao ambavyo vimekuwa vikikaliwa, ukisikia bodi ya wakurugenzi imekaa, Mangungu ni sehemu ama ni sehemu ya wajumbe wa kikao cha bodi ya wakurugenzi. Na maamuzi yote yanayofanyika yanafanywa na bodi ya wakurugenzi. Lakini kwa nini wanachama wa Simba wanataka Mangungu aondoke na wanaonyesha kwamba Mangungu ndo amesababisha haya ambayo Simba inayapitia kwa muda huu ambao kwa sasa inahangaika bila kuwa na mafanikio ya vikombe ndani ya Tanzania? Watu wa Simba, ni yupi anayefahamu ukweli kwamba Mangungu si mtu mwenye kufanya maamuzi ya yale ambayo yanaendelea? Sio mtu ambaye anafanya maamuzi ya mwisho kama tumsajili huyu, tumwache huyu, tumlete huyu. Si mtu ambaye anafanya maamuzi ya mwisho kama mwenyekiti ndo huyu, kocha ndo huyu, mchezaji huyu au huyu. Ni nani anayefahamu hivyo na anathubutu kutoka mbele kuzungumza? Sote tutakuwa tunakumbuka ishu ya Swedi Nkwabi ambavyo aliondoka kwenye klabu ya Simba akiwa mwenyekiti. Nani anayejua sababu za msingi za Swedi Nkwabi ambaye aliondoka? Nani anajua? Na kama mtu anajua ukweli wa namna ambavyo Mkwabi aliondoka, kwa nini leo Mangungu analalamika? Analalamikiwa. Lakini je, tunakumbuka kauli ya Dr. Harrison Mwakyembe wakati ule akiwa waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Aliwaambia wana Simba, msikurupuke kupitisha katiba kwa sababu hii baadaye itakuja kuwa mwiba kwenu na itawaumiza. Na ndicho ambacho kwa sasa kilicho. Wanasimba walipitisha katiba yao kwa kushangilia na kufurahia na yale ambayo yanafanyika kwa sasa. Lakini leo wamebadilika, hawa ndio ambao wanampigia kelele mtu ambaye katiba walioipitisha wao wenyewe kumfanya yeye awe hana mamlaka wala chochote cha kufanya, ndio wanampigia kelele. Ama tukubaliane kwamba wanasimba wanatumia Mangungu kama daraja la kufikisha ujumbe kwa bodi ya wakurugenzi ambayo iko chini ya mwenyekiti na mwekezaji wa klabu mwenyewe, au kwa wajumbe wengine wote. Inaweza ikawa inafikirisha, lakini hebu tujadiliane. Kama una hoja ya msingi ya kwamba Mangungu aondoke, kosa lake ni hili na hili na hili, tuambie. Lakini kama pia unaona anaonewa, tuambie pia hoja zako ni zipi ambazo unaona. Mimi binafsi naamini kwamba wanasimba wanamuonea Murtaza Mangungu, starboy kabisa, mwenyekiti mtulivu. Wanamuonea kwa sababu katiba yao walipitisha wao wenyewe, na yanayofanyika yanayopelekea Simba wafanye yile anachokifanya sio Mangungu, yeye ni sehemu tu ya yale. Kama wanataka kuwajibisha viongozi, waiwajibishe bodi nzima ya wakurugenzi ambayo Mangungu ni sehemu, na si kumwenda kumnyoshea kidole mtu mmoja. Hilo nimekuwa nikijiuliza maswali mengi na tunaweza tukasaidizana pia, pengine kuwasaidia Simba kuondoka hapo walipo kwenda sehemu nyingine ambayo inaweza ikawafanya kuwa timu imara, bora na isiyokuwa na marumbano wala migogoro ambayo haina msingi na haina faida yoyote kwa klabu yao.